Watoto wanakuja kuwapa wake zao, alafu matokeo yake yanakuwa haya.
Na ndo shida hiyo, akina baba wanang'ang'ania mtoto amchukue yeye, yeye kulea hawezi, anamwachia mwanamke, yeye habari hana.
Ehe. Anamwachia mwanamke wake, anavuta mtoto masikio. Umeona eh?
Ehe,
Sasa kilichotokea, kumbe huyu baba inavyosemekana alienda Songea kumchukua mtoto kwa mama yake mzazi.
tutamrudisha. Maliza kwanza.
Sasa kumbe na wakati huo anaenda kumchukua mtoto Songea, alikuwa yuko na mwanamke mwingine. Umenielewa? Ambaye tayari pata kipigo kutoka kwa huyo mama karibia kila siku, kwa sababu hawezi kufanya, yani mtoto wa miezi 4 hawezi, huwezi kumwambia aoshe vyombo vitaka, miaka 4 aoshe vyombo vitaka, sio kweli.
Miaka 4.
Yani haiwezekani, kitu kama hicho hakipo.
Ni mama yake mzazi huyo?
Mama wa kambo.
Ah, okay.
Kwa hiyo imeenda hiyo hali sasa. Juzi inavyosemekana yule mtoto alipewa chakula ugali yale. Alipopewa chakula yale, yule mtoto wakati anakula akabakisha kitonge kama kimoja hivi. Alipobakisha kile kitonge kukawa kuna kuku. Kwa hiyo kile kitonge akamrushia kuku. Basi likawa kosa, kama unavyosema Jose Mara, kosa la mkoa.
Mkoa, kosa la mkoa.
Mtoto yule alichezea kichapo, yule mama alimchukua yule mtoto anamshika hivi na masikio, yani masikio anamnyanyua mtoto na masikio kuja juu, yani kiasi kwamba mpaka ile masikio yakachanika, kwa kama anatoka damu. Kwa hiyo baada ya hapo majirani wakamwambia sasa wewe umezidi, wewe sasa umefika mwisho, unaenda Kitonga. Hapo tukubali. Leo kwa mjumbe, kwa mjumbe, kwa mwenyekiti, ikiwezekana ufikishwe mbele kabisa huko kwenye vyombo vya sheria. Lakini wakati huo huo na mimi nikapigiwa simu na Gea Habibu atakuja hapa kwenye Heka Heka, kwa sababu wewe umezoea jambo hili ambalo unamfanyia mtoto. Yaani anamfanyia mtoto vitendo ambavyo havipendezi. Na baba nasikia alishawahi kuambiwa kuhusiana na tabia ya mkewe wakati hayupo. Si unajua baba anaweza kawa hayupo, lakini taarifa majirani anamwambia huyu mke wako anampiga sana mtoto, ni mdogo, anamtumikisha na nini. Sasa msikilize jirani ambao miongoni mwa majirani ambao ndo walisema kwamba hili haliwezekani, lazima tumfikishe kwenye vyombo vya sheria.
Yaani kwa ukweli huyu mtoto ni jirani yetu. Hii nyumba anayokaa mimi nakaa nyumba ya pili yao, hapo niko majirani. Sasa mtoto huyu anakaa na babake mzazi na mama kufikia. Umenielewa? Mimi taarifa nikawa nazipata kwa majirani zao huko wanakokaa upande huu wanaokaa. Nikawa nauliza, siku moja nikamuuliza mtoto, nikamuita, hebu njoo. Umefanya nini kwenye mashavu? Akaniambia mama alinifinya. Nikasema ina maana hizi habari tunazozisikia ni za kweli. Basi sisi tukakaa na yule mtoto tunacheza naye, tunamuita sisi maisha ya kawaida. Sasa siku ya jana mtoto nasikia kala ugali. Alivyomaliza kula ugali kikabaki kitonge kidogo, akaenda akakimwagia kuku. Alivyomwagia kuku, mama yake akamuona, ndio akamuitia chumbani. Kumuitia chumbani yule mtoto akaanza kumpiga. Piga piga. Majirani wa chumba cha pili wapangaji wenzie wanasikia dada mmoja mpaka akatoa machozi. Anasema mtoto anapigwa huko ndani amefanya nini? Basi bibi yule kama kukunguta mtoto, kafunga mlango wake, kaondoka. Kuondoka huku nyuma sasa mtoto ndo anatoka sasa anacheza nje, wanamuuliza, "Husna ulikuwa unalia nini?" Anasema mama kanipiga. Umefanya nini? Akaeleza, sijui nilikula ugali nikautupa, sijui mama ndo akanipiga, anaanza kuniambia babako ndo anatafuta sijui nini na nini na nini, maneno anamsimanga. Mtoto mdogo unamsimanga, mtoto wa miaka 4 anajua hivyo vitu, ni kiasi cha kumuelekeza. Umenielewa? Basi sisi sasa mimi nimekaa nyumbani kwangu hapo nakula. Namuona jirani wa nyumba ya pili, mama Zanisha anakuja. Anasema jamani, mimi nimechoka na hivi vitu. Leo mtoto kapigwa na mamake, angalieni masikio yalivyovutwa mpaka huku nyuma kama kuna chanika. Kafanyaje? Ndo anatuelezea. Nikasema hapana, hivi vitu vimekuwa too much.
Kwa kweli too much. Anasema sasa ndo akaenda kwa mjumbe sasa.
Hapa cha kufanya twendeni kwa Bi Halima mjumbe wetu. Mimi nikamaliza kula chakula changu, tukashika mkono mtoto mpaka kwa mjumbe. Mjumbe kumwelezea akasema lo, kwa habari hii huyu mtoto haiwezekani, lazima tufanyeje? Lazima nimpeke serikali ya mtaa. Hivi ninavyoongea mimi na wewe, mtoto kalala kwa mjumbe wa serikali ya mtaa, kashamchukua saizi mtoto yupo serikali ya mtaa. Hivi tunavyoongea hizi mada zinaanza hapa, tukitoka hapa labda mwandishi twende serikali ya mtaa, ndio mtoto utamuona na mjumbe utamsikia na kila mtu atasema mashahidi kibao. Lakini mwanamke mwenzetu ametuchosha, ananyanyasa mtoto. Mtoto anaamshwa asubuhi saa 11, saa 11:30. Anaosha vyombo, kusugua masufuria. Mtoto mdogo hajui kusugua sufuria, akishindwa makofi mabao. Umenielewa? Akitoka hapo mtoto huyu analazwa chini, baba na mama wanalala kitandani. Majirani tupo, mavyumba hayana hata watu wa kulala. Mama fulani, mwanangu huyu siwezi kulala naye, kashakuwa mkubwa, naomba ulale naye asubuhi atakuwa anarudi. Mtoto eti baba mtu kashindwa shule, shilingi 10,000 ada, si ndio? Lakini shule za serikali za bure si zipo?
Rais wetu Mama Samia mpendwa, anayependa wanawake wenzie, maendeleo ya wanawake wenzie, yupo na anataka watoto wa kike wasome. Mmeshindwa ada za 10,000 za mashule ya kulipia, mnashindwa kumpeka shule ya karakata. Kwa jina ninaitwa Frida Dunia, jina langu la kazi naitwa MC Rida, ni mwanajamii, ninapenda maendeleo ya watoto, ninapenda kila mtu tuishi kwa amani. Asante ndugu mwandishi.
Asante MC Rida, nimekukubali, nimekupenda.
Na wewe lipeleka site ya.
Umeona? Huyo ndo alisema mtoto aende kwa mjumbe. Watu kama ndio wanaotakiwa kwenye jamii.
Unatakiwa kwenye jamii, ni kweli kabisa.
Yes. Kabisa, yani unamwona mtoto anafanywa vita.
Kutokuwafumbia mambo maovu.
Ndio.
Sio mwingine unaogopa. Mwenzangu mimi naogopa.
Mambo ya watu tuyaache, tunamwachia nani?
Mambo ya watu hayo.
Wakati mtoto huyo wa wote hapa.
Mm.
Sasa kumbe huyo mtoto inavyosemekana historia yake kwamba huyo mtoto babake alienda kumkomboa. Ndio akina baba wanaong'ang'aniaga watoto wanakuja kuwapa wake zao, alafu matokeo yake yanakuwa haya.
Na ndo shida hiyo, akina baba wanang'ang'ania mtoto amchukue yeye, yeye kulea hawezi.
Anamwachia mwanamke wake, anavuta mtoto masikio.
Anamwachia mwanamke, yeye habari hana.
Umeona eh? Sasa kilichotokea kumbe huyu baba inavyosemekana alienda Songea kumchukua mtoto kwa mama yake mzazi.
Tutamrudisha. Maliza kwanza.
Sasa kumbe na wakati huu anaenda kumchukua mtoto Songea alikuwa yuko na mwanamke mwingine. Umenielewa? Ambaye tayari wamekosana, wameachana.
Mm.
Ndo akampata mwanamke huyu mpya ambaye akamchukua huyu mtoto. Na yani alimpokonya huyu mtoto mwanamke wake mwingine.
Ah.
Na huyu mwanamke mwingine walienda wote huko Songea kwenda kumgomboa huyu mtoto, ndo akarudi akawa anakaa na yeye. Lakini inavyosemekana alikuwa akiishi naye vizuri.
Mm.
Sasa msikilize huyu mama anavyosema alivyoenda kumchukua na akawa anakaa naye huyu mtoto.
Huyu mtoto namfahamu kama tulikuwa kwa kijijini kwao kwa baba mkwe wangu, ndipo alipoenda kukombolewa huyu mtoto akaletwa hapa. Nikaja naye mimi hapa mpaka tukaja kufikia kutengana. Mtoto nimpeleke wapi? Akasema peleka nani, peleka huko kwao. Alivyo kauli mimi haikunipendeza kwa sababu nimevumilia mengi katika mahusiano, ikabidi mimi na mtoto naye nikahama naye, nikaa naishi naye, akawa anatoa huduma kama kawaida kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 huyu bwana akaja ndo akamchukua mtoto. Kwanza akaja sio akaniomba mtoto, akaondoka naye, akasema nampeleka mtoto hospitali. Nikakaa mpaka saa 2 hakumrudisha, nikaja huku. Nilipokuja huku ndo nikamkuta amesimama mlangoni. Nikamwambia je, za saizi nzuri, kwa kaka wawili. Nzuri. Akaniambia umefuata nini? Akawa anataka kufunga ule mlango, mimi tuongelee nje. Mimi nikazama moja kwa moja. Nikamkuta mtoto wamezima taa ila mwanga upo wa TV. Nikamkuta mtoto kalala miguuni kitandani. Mimi sikuangalia kitandani kama kuna mtu mwingine. Nikamvuta mtoto akachomoa neti, nikamvuta mtoto. Baada kumvuta mtoto naye akaingia. Tukaanza kuvutana mpaka tukafikia kupigana. Mwachie mtoto, nikamwambia mtoto kama huyu atalala na njaa mdogo basi na huyu atalala na njaa. Kwa nini umchukue mmoja, maana kodi inakaribia? Akasema tu tunakutana pale, wakawa wameamulia majirani na mwingine mwenye nyumba, mpaka kijana mmoja akawa ameamulia pale. Mimi ikabidi fanya nini, niondoke.
Sasa huyu alivyoondoka baada ya baba kuwa amemchukua mwanae, huyu pia ni mama wa kambo. Ndio kumbe baba huyu mtoto anamleta kwa huyo mwanamke wake mwingine mpya huyo ambaye ndo alikuwa naye, ndo alikuwa anamfanyia hivi vitendo mtoto vya kunyanyasa kiasi hicho. Kwa hiyo mwenyekiti alisikiliza, maana alifikishwa kwenye ofisi ya serikali ya mtaa.
Mm.
Kwa hiyo mwenyekiti akasikiliza mambo yote. Baada ya kuwasikiliza wananchi na kumsikiliza huyu mama, mwenyekiti ikabidi anani sasa azungumze na kumuuliza maswali baba mzazi wa huyu mtoto.
Kwa hiyo hapa nyie mnatakiwa mchukuliwe hatua
Sana.
ili iwe fundisho kwa wengine.
Kabisa, yani mimi ndo nitakunywa soda leo kweli.
Bahati nzuri nimesikiliza vizuri. Bahati nzuri kama ofisi yetu hii hatukuingia moja kwa moja kuwatuhumu. Tumewahoji vizuri. Lakini imeonekana wewe na huyu mama mna matatizo, na chanzo cha matatizo yote ni wewe bwana Hatibu. Maisha yako ulivyoanza huko, ulivyoenda kumkomboa mtoto, ulivyokumkabidhi Buguruni kwa mama mwingine na vituko vyako vyote na nini, mpaka kwenda kumwiba kwa mama ambaye alikabidhiwa kijijini, alikuwa anaenda vizuri, ukamwiba ukampa huyu akaenda naye Zanzibar. Kosa la kwanza hilo. Kilichokufanya wewe asikae na huyu nini? Na amekaa Buguruni, umeshindwa hata kulea. Mama anakuomba hela ile kwa kukubembeleza wakati analea watoto wako. Kwa sababu mna kosa lingine la pili. Huyu mdogo umbe kuvutana hivyo hivyo. Huyu ule mzaa. Huku huku umechukua mwanamke mwingine. Wewe unataka kuzalisha watoto wa mtaani. Si unataka kuzagalia ndani mtaa uwe na chokoraa hao watoto.
Hapo kikao kinaendelea, Gea, baba mzazi wa mtoto yupo.
Baba mzazi yupo, mama mzazi, mama huyo wa kambo alomvuta mtoto masikio yupo, mama wa kambo
Alompiga yupo, na mama aloachwa ambaye wa kambo alokuwa anamlea vizuri yupo.
yupo,
Mama mzazi ndo hayupo kwa sababu haishi hapa.
hayupo, na watu hawamfahamu, yes, hawamjui.
Mm.
Lakini pia hapo wanakijiji, wananchi wapo, wananzengo.
Kama kawaida ambao walikuwa wanasimamia hilo jambo. Kwa hiyo baada ya mwenyekiti kuzungumza kwamba nyinyi nataka niwachukulie sheria, awapeleke mbele kwenye vyombo vya sheria, lakini bwana akaambiwa una lipi la kusema.
Kwa hiyo hapa nyie mnatakiwa mchukuliwe hatua.
Kwa hilo kweli tunakubali tumekosea.
Kwa mtu mzima kama wewe kufanya hii ghasia zote ulizozifanya hizi na huyu mwanamke wako, alafu leo uje utamke kirahisi sana kwamba nimekosea, ni kitu gani usiokielewa wewe? Wewe ungelelewa hivyo ungefika hapo ulipo? Yaani utamke kirahisi tu tumekosea, kwa hilo tumekosea. Toka uliambiwa na majirani kwamba mtoto anapigwa hivi anapigwa hivi, wewe ukuona kwamba unakosea? Mpaka uje ulete serikalini huku ndio useme kwamba eti tumeona tumekosea. Ulikuwa huamini kwamba unafanya makosa?
Sasa yeye hana habari mtoto amelishwa kulishwa jui. Kwanza kitendo cha kusema hichi, kwanza mimi napenda kusema kwamba huyu mtoto huyu. Hebu simama nikuone mjukuu wangu. Afundishwa kuosha chombo huyu mtoto. Mmeanza nini kuzaa? Huyu.
Na jana kamfinya, manake wameletwa mtoto masikio yote haya yanakucha yanatoka damu. Ndio mimi nilipoamua moja kwa moja.
Hasira gani hizo?
Sasa akisema kamtia kibao tu, kamtia kibao si kweli.
Hizo si hasira. Hizo si hasira, huo ni uadui.
Kwa hiyo umesema kwamba unataka kukabidhi mama yake, sio ni mama, sio tumwite nani sasa kwa?
Mama yake mlezi.
Mama yake mlezi. Alafu unamkabidhi kwa njia ipi na unamkabidhi kwa utaratibu upi?
Anamkabidhi kwa maandishi.
Yaani hebu toa sauti bwana.
Namkabidhi kwa maandishi kwamba namkabidhi yeye kwa wakati huo alee amlee yeye.
Atamleaje?
Huduma nitakuwa nampa.
Huduma atakuwa anatoa.
Huduma zote anapata. Zote. Za malazi, chakula, mavazi.
Kwa kulala atalala sawa, atakula, atavaa, atapewa akiumwa atapelekwa hospitali. Kwa kulala atalala wapi?
Unamlipia?
Nitakuwa namlipia huyo.
Unalipa kodi. Unamlipia au unawalipia? Kwa sababu kuna mwingine wa kwako hapo.
Ndio, wote wawili. Na yeye mwenyewe na mama yake na wote watatu.
Kwa hiyo tuhakikishie hapa ili na yeye apate. Utaandika, umeongea, unathibitisha kwa mdomo na utakaa kwenye kitabu kwa karatasi unajikomiti mwenyewe.
Na mchezo na jela.
Baba mara kwanza atasema eti hapo nakiri tumekosea.
Mwenyekiti
Maana aliulizwa wewe siku zote zitaarifa sio unapewa na majirani. Uzuri kwamba majirani walikuwa wanamwambia.
Wanamwambia
Kwa kaona kama majirani wanataka kuleta unafiki fulani.
Noma.
Sasa baada ya kufika serikalini, kweli tumekosea. Sasa umekosea mtoto sasa yule mama alikubali kumchukua mtoto yule wa kwanza. Yule mwanamke ambaye ameachana naye.
Aloachika yule.
Akasema yuko tayari kukaa na huyo mtoto, atamwangalia vizuri tu.
Na ndo alikuwa anamlea vizuri mwanzo, si ndio?
Na ndo alikuwa anamlea vizuri mwanzo, Amezaa naye pia.
Kazaa naye pia huyo? Au wana watoto wengine?
Ana mtoto mmoja. Kwa hiyo atakuwa na wawili.
Okay.
Kwa hiyo ndo hapo
Na huyu mpya hana mtoto.
bado hajapata mtoto. Kwa hiyo sasa ndo alikuwa ameambiwa serikalini hapo aandike kwa maandishi kwamba atahudumia mtoto wake.
Maana kesho asije akatukana.
Mtoto wake anakwenda kwa mama yule mwingine kwenda kumlea pamoja na mtoto wake huyo mwingine, lakini ahakikishe kuanzia kodi, sijui kula, kufanya, yani matunzo yote ya mtoto apeleke kwa yule mwanamke, japo wameachana kule, awaangalie watoto wake wote wawili.
Ahudumie kule. Na huyu alokaa naye atajua mwenyewe.
Mwenyekiti anamwambia Kwa hiyo aandike, kwa kakubali kuandika, maana ilikuwa anapelekwa mbele, unajua. Unaelewa Kwa hiyo kakubali, kakaa chini aandike kabisa kwa maandishi kwamba huduma zote atafanya nini?
Ndio.
Atazitimiza, wakati yule mama mwingine aliachana analea mtoto wake. Watoto wake tuseme. Sababu yeye amezaa naye. Kwa hiyo ataenda kule alee watoto wake. Kwa hiyo akaandika. Wakati huo yule mwanamke kakaa pale kimya, ambaye
Kanyamaza. Kwa hiyo mpaka pale mnaondoka kwenye kile kikao, mtoto kaondoka na yule mama.
Yes.
Sawa sawa. Sasa yeye sasa ndo asugue mwenyewe masufuria asubuhi.
Kumwamsha mtoto saa 11:30 wa miaka 4 aoshe vyombo hivi, dada mzima kweli? Au ndo tunarudi kule kule? Kati ya Watanzania wanne. Wewe Husna, wewe kweli na akili Ndio.
Mtoto wa jina wangu anaitwa Husna. Anatukosea sana sana kina Husna.
Kabisa.
Tuwapongeze majirani. Na ndivyo tunavyotakiwa tuishi na maisha ndivyo yanavyotakiwa kuwa.
Asante. Yanavyotakiwa kuwa. Yes.
Mtoto wa mwenzio Kuna wimbo uliimba?
Ni wa kwako. Ndio.
Taarabu au?
Sio taarabu.
Wa kawaida tu.
Wa dini sijui.
Hata maneno tu ya kawaida.
Wa dini eh? Muone kama mtoto wako.
Kama mtoto wako. Yes, wa dini kweli. Lakini pia ni maneno ambayo yapo kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Unajua kwa sababu mtoto kama wa miaka 4 asipotetewa hana wa kumtetea.
Ndio. Hana wa kumtetea, ni kweli kabisa. Kwa hiyo kwa hilo majirani wa wapi wamesema?
Uwanja wa ndege Karakata.
Uwanja ndege Karakata, kongole kwenu, hongereni sana.
Hongereni sana.
Kikweli ndo mfano na ndo tunatakiwa tuishi hivyo.
Kabisa.
Uko uliko kama unaona kuna mtoto anafanyiwa mambo, unaona aibu, pengine watu hawajazoea polisi hadi leo.
Unaogopa.
Wakutafute gea.
Kabisa.
Njooni karibuni sisi hapa.
Wewe nitafute. Kuna wale wanaonitafuta kinyemela wanaogopa uhasama, wewe nitafute.
Hata kinyemera tunapokea. Hata kinyemera tunapokea. Mwenzangu pale kuna jambo kitu tunaogopa majirani tunaishi vibaya. Wewe usijali. Sisi tuvishe ubaya.
Ila kuna jambo nimejifunza hapa.
Jambo gani?
Baba huyu ameona kabisa jamani, hapa lishakuwa tatizo. Mimi ni heri nikubali ili utaratibu mwingine uchukuliwe, kwa maana ya kutunza na kufanya utaratibu mwingine wa malezi ya mtoto akae wapi na mama yake.
Kuliko kupelekwa chumba namba 8.
Ushanielewa eh? Sasa wasikilize wananzengo walivyoanza sasa, baada ya kwanza baba kukubali kuanza kushindilia.
Na kumaliza lazima. Kumaliza lazima.
Kumaliza, kumbe baba ashakubali usnabuli Na baba ashakubali, mwenyekiti ashazungumza.
Kwa sababu gani unajua watu wamemaliza taarifa alishapewa. Waache. Ushakubali lakini waache watu wamalize lililokuwa nalo pale.
Ndio. Bana, ndio utaratibu nishakubali.
Hivyo hivyo.
Mimi ni mkosa. Mimi ni mkosa. Huyu mtoto aende kwa mamake wa mwanzo, mlezi, kila kitu
Uachiwe kirahisi rahisi hivyo kivipi?
Kirahisi rahisi sio kweli.
na nini, maisha yaendelee, kuna kusameheana, kuna kiubinadamu.
Maneno yako lazima yawe.
Pengine baba alikuwa yuko kazini, yule mama akambo ndiye alikuwa nyumbani, taarifa hapati.
Na wao Jose Mara, na wao wanakosa gani kumaliza kabisa maneno yao?
Yaani kama gio kulimaliza.
Manake leo mpaka amekiri kwa sababu hawa wamefanya kazi, alikuwa anaambiwa lakini.
Hapa. Baba akatumia hekima tu.
Ila mimi naomba niwashauri sana wakina baba. Naomba niwashauri sana wakina baba. Unapopewa taarifa kutoka kwa majirani, kutoka kwamba mtoto wako anafanywa hivi, usipuuze hata
Kufanyia kazi.
Ni
kidogo.
Fanya kazi.
kweli.
Na usimsikilize sana kwa sababu unajua msema pweke mshindi.
Mkeo.
Wewe wasikilize majirani, ukishapewa taarifa waite pembeni chemba, mkeo akiwa juu, wahoji vizuri, wakueleze.
Usna, hiyo ndio mantiki yangu kwenye hicho kikao.
Usimtetee sana mkeo.
Unaona? Usna, hiyo ndio mantiki yangu kwenye kikao kwamba majirani wangezungumze, bwana sikiliza. Wakati mwingine wewe ni baba una watoto wengi. Wakati mwingine ukipewa taarifa na majirani zifanyie kazi.
Kazi.
Sio mimi tena kukubali mkaanza kunishindilia.
Sasa usishindiliwe kwa nini?
Mwenyewe kunishindilia. Kwenye kushindilia hapana, hapana.
Mi hao sijawalaumu Jose, wamemaliza.
Kuna kwa ni mtihani pamoja na kumaliza.
Gio gio linabaki hapa, gio gio
Ndio lipo. Hekima pia inahusishwa ugea dudu.
Hekima inahusu nini Jose?
unalitoa.
Wewe mbona wao hawajafanya hekima kwa mtoto?
Hekima inahusishwa.
Sasa unafikiri kwani kakubali haraka haraka kwenye chombo kile mwenyekiti yule?
Ushanielewa bwana. Kwenye kushindilia amekubali kwa sababu amekubali kwa sababu muhali.
Kwa sababu ngoja nikwambie, somo hali.
Muhali ndio kosa lake kuja kufanya kuzingatia.
Taarifa alikuwa anapewa, hakufanya. Pale kakubali kwenye mamlaka pale.
Kasamehewa kwanza unajua?
Mwenyekiti wa serikali ya
Mwenyekiti
Yes.
mtaa ndo ngazi inapoanzia chini pale kumfikia Mama Samia kule juu, sio ukajisaulisha.
ndio ngazi la kuanzia. Ndio yote nayakubali na heshima. Lakini yote yanafanyika hivyo ni kwa sababu kwenye kumaliza. Baba alikubali mapema kwa sababu kufanya nini?
Kwa hiyo litaka watu wanyamaze kwamba nimekosea basi watu haya.
Kumaliza. Jamani, basi sasa wananzengo ndio wanarudi kwamba bana baba we, baba nani?
Sio kweli.
Si umekubali. Kwa hiyo wakati mwingine ukipewa taarifa zifanyie kazi. Huyu mtoto katika malezi na nyamaza kunishindilia.
Sasa usiwalaumu kwa pale wale watu kukumbuka hayo, sio rahisi. Tunakumbuka sisi tuliokuwa huku.
Yes sasa.
Kwa kweli.
Watu washakamilisha jambo lao dukuduku, unajua wameumia kiasi gani wale. Kiukweli majirani wa Karakata hongereni sana, lakini kina baba mki